Kwa majina kama ulivyotambulisha, naitwa Magdalena Uhwelu, ni Admin and Finance Manager wa TWECO.
Yes.
Mimi historia yangu ni katika harakati za kupambana kutafuta maisha.
Mm.
Nikakutana na fursa, hizi fursa za mitandaoni hizi.
Mhm.
By then ilikuwa inaitwa, kampuni inaitwa D9.
Mm.
Ilikuwa ni kwamba mnaweka kiasi cha fedha, alafu sijui wenyewe walikuwa wanafanya nini kiukweli, lakini kila wiki kuna hela ambayo mnakuwa mnarudishiwa. Na ilikuwa iko katika mfumo wa network marketing. Kwa hiyo una introduce watu wengi, unapata commission ya.
Oh, mtu akiingia wewe unapata commission. Eh.
Lakini sasa hii shida haikuwa huko kote.
Mm.
Shida sasa baada ya mimi kupata zile pesa, nikahifadhi wapi? Nikahifadhi benki
Pesa za nani?
za kwangu.
Aha, hizo zile za commission.
Yes, kwa zile commission zangu zile ambazo nalipwa kila Jumatatu, kwa sababu huwezi kukaa na pesa ndani.
Weza kwa unahifadhi. Mm.
Na sikuwa na tatizo kwa sababu sikudhani kama ni shida au labda ni kampuni ya kitapeli.
Of course.
Mimi sikuwaza hicho kitu.
Mm. Okay.
Kwa sababu hata kwenye kesi yangu haikuwa concerned kama ni issue ya kitapeli.
Okay.
Kwa hiyo nikaweka pesa benki, zikawa zimefika kama dola 394,000 hivi.
He?
Yeah.
Dola 300,000. Kwani ulifanya hiyo kazi kwa muda gani?
Kama mwaka na kitu ulifika, yeah.
Ulikuwa una network kubwa?
Yeah, kwa sababu sisi ndo tulikuwa waanzilishi kwa kipindi kile.
Aha. Hao jamaa walikuwa wanatokea wapi hiyo kampuni?
Walisema Brazil, lakini unajua mwisho wa siku sasa hivi tunavyozidi kujua kuhusiana na teknolojia, inawezekana walikuwa sehemu yoyote duniani, lakini
Ah, ilikuwa online na mkuwahi kukutana nao.
hakuna, yani hatujai kukutana nao kabisa.
Dola 300,000 yako sasa.
Serikali wamepita nayo.
Nini ambacho unawaambia mabinti ambao wanasikiliza sasa hivi?
Kwa upande wa fursa, sasa hivi of course watu wameshafunguka, yani wanajua vitu vingi sana kuhusiana
Na BOT wanafuatiliaga sana siku hizi.
na yes, lakini bado wapo watu wanaingizwa kwenye hiyo mikenge. Sasa hivi imeshakuwa too much hizo fursa, yani nyingi sana zinaibuka, zinakufa baada ya wiki moja.
Mm.
Nyingi mnakuwa mzijui, zinakufa baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili, baada ya mwezi, kwa sababu mtu anakuwa anafanya sasa hivi kwa malengo kabisa kwamba naanzisha hii biashara, baada ya mwezi mmoja nikishafikia target yangu kiasi fulani.
Mm. Zinazimwa mapema. Mm.
Na kuna watu wanafanya wakijua kabisa, unasikia tuanze nayo, imeshakuja hii bado mpya mpya, tuipige chap chap.
Haiwezekani.
Yeah. Kwa hiyo sio kitu kizuri, kwa sababu una uwezo wa kupata hela kwa haraka na ukapoteza yote kwa haraka. Kwa mimi pia sio kitu ambacho nakijutia sana, kwa sababu imekuwa ni sehemu yangu ya kujifunza.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia ni vizuri mimi nilipata hiyo changamoto na sasa hivi niwaelimishe watu wengine kwamba wawe makini na aina hizo za biashara.
Okay.
Kwamba kama mimi nilipambana kwa muda wote nikijua kwamba sasa it's my time ya kuanza kuenda step nyingine, lakini kumbe nikarudi hatua 50 nyuma, kwa sababu hela zote zikataifishwa na bado nikarudi nikawa nimepoteza kila kitu, naanza maisha upya kabisa.
Kila kitu na maana gani?
Kila kitu ambacho nilikuwa nacho, kwa sababu ukishakuwa kwenye changamoto, kwa sababu mimi hukumu yangu ilitoka natakiwa nilipe fine ya milioni 100 au gerezani miaka 21.
Eh.
Yes. Kwa sasa unakuta katika harakati za wanasheria nini, unauza kila ulichokuwa nacho ili umlipe mwanasheria, kiwanja, sijui nini hivyo.
Ndio. Hapo hugusi ile dola 300,000.
Yaani ile sio yako tena, ni ya serikali.
Okay, okay.
Hiyo haikuhusu tena.
Okay.
Yeah.
Ah.
Yeah.